Siku hiyo nilifuta namba yake kabisa. Sikuandika ujumbe wa mwisho. Sikulia. Nilikaa kimya, nikajua kwa mara ya kwanza uchungu haukuwa unanitawala tena. Twende pamoja, msikilizaji. Baada ya kuondoka pale tulipokutana mara ya mwisho, kulikuwa na ukimya tofauti. Sio ule wa kuumia, bali wa kuanza kujisikia huru. Simu yangu haikuita tena, na ajabu ni kwamba sikuikosa. Nilianza kufanya mambo niliyokuwa nimeacha: kutembea peke yangu, kusikiliza muziki bila kumbukumbu zake, kucheka bila kujilaumu. Nilianza kujiona tena kwenye kioo, sio kama mtu aliyepoteza mapenzi, bali kama mtu aliyenusurika. Watu waliniuliza, "Umemsahau?" Sikujibu kwa sababu sikuwa namfuta, nilikuwa najirudisha. Nilijifunza kuwa kujipenda si ubinafsi, ni tiba. Nilipata nguvu kutoka kwenye uchungu. Nilijifunza kusikiliza dalili, kujiheshimu kabla ya kupenda na kutokaa pale ambapo sipati amani. Mapenzi hayapaswi kukuvunja, yanapaswa kukujenga. Hadithi hii inaishia hapa, sio kwa sababu mapenzi yaliisha, bali kwa sababu nilianza upya. Kama uliwahi kuumizwa, kumbuka hili. Watu wanaokuacha hukufundisha nani wa kukubeba. Na kama bado unaumia, hujaanguka, bado unapona. Kama simulizi hii imegusa moyo wako, kama umejiona ndani yake, au kama kuna mtu unayejua anapitia hali hii, andika "nimejiona" kwenye comments. Shiriki hadithi yako. Hapa hakuna kuhukumiwa. Hapa tunasikilizana. Like simulizi hii ili ifike kwa moyo mwingine unaoumia. Share kwa rafiki, ndugu au mpenzi anayehitaji kusikia ukweli huu leo. Na usisahau kusubscribe BALETSE Tales kwa sababu kuanzia hapa tutaleta simulizi mpya kabisa, hadithi zisizohusiana na hii, maumivu tofauti, ukweli mkali zaidi na sauti itakayogusa nafsi yako zaidi ya hapo. Hii si mwisho. Hii ni mwanzo wa hadithi mpya. BALETSE Tales ni mahali ambapo mapenzi huumiza, ukweli hauogopi, na kila simulizi huacha funzo. Simulizi kali zaidi zinakuja soon. Hii ni BALETSE Tales, sauti ya mioyo iliyopitia mapenzi na ikaamua kuendelea.